Maana watusi. Ila ninasema iliyo kweli ninayojua, ninatangaza iliyo kweli, ninatangaza iliyo kweli.
Hapana. Amen.
Ninajua hapa tulipo kuna wanaojua kweli, lakini wanatangaza wanasema hapana, hii sio kweli.
Kabisa.
Ole wao wote wanaobadilisha kweli kwa uongo.
Ole wao.
Ole wao wote wanaobadilisha kweli kwa uongo. Ila ninajua ya kuwa kweli ni kumwamini Kristo peke yake.
Amina.
Sikilizeni ninyi wakaka, sikilizeni ninyi baba, sikilizeni ninyi mabinti, sikilizeni ninyi mama.
Sikilizeni. Sikilizeni wote. Sikilizeni wote. Tega masikio yako.
Mitindo ya kidunia imewapotosha wengi na itakuwa vigumu sana kuiacha, na usipoacha sehemu yako ni ya jehanamu ya moto.
Ndio. Ndio. Na
Ni lazima uiache.
ndio.
Usipoiacha, jua sehemu yako ni jehanamu ya moto. Mwenye akili timamu aliyesoma, profesa, mwenye vyeo na madigrii amesomea, lakini huyo huyo utamkuta kwenye kile kiboksi cha sigara ameandika onyo, onyo, onyo.
Ndio. Onyo. Onyo. Onyo.
Wamesisitiza tena kwa herufi kubwa wala si ndogo ya kwa uvutaji wa bangi ni hatari.
Herufi kubwa. Ndio. Ni hatari.
Lakini watu wenye akili zao, wenye ndevu zao na madigrii wamesoma, lakini bado wanavuta.
Wamesoma. Ehe. Bado anavuta.
Sikilizeni huyu kazi akazigonga.
Sikiliza.
Ole kwa wote wanaovuta sigara, ni ole kwa wote wanaokunywa pombe.
Ole wa. Ndio. Ole.
Wanasema ni tamu sana, nitawezaje kuacha?
Ndio.
Yesu Kristo anaweza kukusaidia kuweza kuacha.
Anaweza kusaidia.
Sikilizeni, ole mtu yote anayevuta sigara, ole mtu yote anayekunywa pombe.
Ole. Ole wako wewe.
Ndugu, umepotoka, umepotea.
Umepotoka. Umepotea.
Ndugu, kunywa pombe ni dhambi, kuvuta sigara ni dhambi.
Ni dhambi. Ni dhambi.
Wanasema kunywa kidogo uache, kunywa kidogo usilewe. Ndugu, umepotoka, ni dhambi, umepotoka, ni dhambi.
Umepotoshwa. Kabisa.
Wanasema vuta kidogo uache, umepotoka, ni dhambi hiyo.
Kabisa.
Wachezaji mpira wako wapi? Sikia, umepotoka, hiyo ni dhambi.
Umepotoka.
Wasikilizaji muziki wako wapi? Wanaosikiliza Baba Levo, wanasikiliza Diamond, wanasikiliza eti wanasema Zuchu. Hey, umepotoka, umepotoka.
Umepotoka.
Hiyo ni dhambi kubwa sana na itapeleka watu jehanamu.
Kabisa. Ni dhambi. Ndio.
Unajua kwa nini wengi hawaliki mbingu? Wanadhani mbingu ni ya kuchezea chezea. Kuikanyaga mbingu sio kuchezea chezea, kuikanyaga mbingu ni kujitoa.
Ndio ndugu yangu. Ndio.
Yeah, niambie, unaweza kuingia mbinguni una kiduku chako?
Ehe.
Eti umenyoa marasta kama vile mweu.
Uwe.
Hata mweu mwenyewe ana marasta, unamtishia nani?
Uwe. Kabisa.
Wanasema mimi nitalisi mbingu. Wote wanaonyoa marasta ni sawa na wewe utu. Maana nenda kamtazame mweu, naye pia na marasta amesokota sokota. Ndugu, sikilizeni niwaambie, wakazi ya kwanza kusuka, kunywa denge, kujitia matatu kwenye mwili, yote ni dhambi.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ni dhambi.
Na kila afanya hivyo sehemu yake ni jehanamu iwakayo moto.
Ni jehanamu ya moto.
Asiyemwamini Kristo, wote wanaovuta sigara, wote wazinzi, wanaotazama mwanamke kwa jicho la kumtamani, wanaotazama mwanaume kwa jicho la kumtamani, wanaovaa suruali wanatamanisha wanaume, wanaovaa vimini na kuingia makanisani, sehemu yao ni jehanamu ya moto.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Sikilizeni. Sikilizeni. Ehe. Ni jehanamu ya moto.
Hawezi kupinga, nyoshe mikono, na hata akipinga hiyo ndio kweli.
Ndio. Kweli.
Hakuna aweza kupinga, hakuna, hiyo ni kweli.
Ne.
Huwezi kusimama na kumhubiri Mungu wako.
Ndio.
Ingawa umenivalia kiwi, umenivalia miniskirt, umenivalia suruali.
Uwe. Ndio.
Hey, Mungu wetu anasema hayo yote ni dhambi.
Ni dhambi.
Mungu ninamjua, ananiambia yote ni dhambi.
Ndio.
Hey, wanasema ni ustaarabu. Hakuna ustaarabu, bali ustaarabu wa upumbavu, ni ustaarabu wa kiujinga.
Hakuna.
Haiwezekani mwanamke unamjia Kristo, unavaa nguo bega yote, migongo yote iko wazi, unamuuzia nani wewe?
Mwanamke wewe.
Unamuuzia nani wewe?
Unamzia nani?
Unatembea na baga ni unachona gani mpaka chini, lakini password hapa.
Eh?
Unamuuzia nani wewe? Mapaja ule unao unamwonyesha nani?
Unaonyesha nani?
Mini skirt unamvalia mwanaume, unavaa sema mimi nimependeza, nimesoma na madigrii, ni mwalimu mimi ninafundisha.
Ehe. Yes.
Sikilizeni wote wanaojivunia vyeo vyao, wote wanaojivunia utajiri wao, mali yao ni sehemu ya ujana.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Wanajivunia tu kwa sababu ya utajiri wangu, hakuna aweza kunifanya chochote.
Ndio.
Sikiliza, vitu ulivyo navyo ni vya nani?
Ehe. Ya Mungu.
Mali yao ni ya nani?
Ya Mungu.
Hey, hey, wanajivunia mtoto huyu nimemzalia kwangu mimi. Sikia, mtoto huyo ni wa Mungu.
Ndio.
Leo na kesho napiga tu umekata roho. Mtoto huyo ni wa nani?
Wa Mungu.
Si anabaki kuitwa yatima, anabaki kuitwa yatima. Wewe unajivunia vitara hivi ni vya kwangu, Unasema nguo hii nimeshona naipenda sana, ni ya kwangu, wala simpi mtu.
Tunaringa nayo. Ndio.
Sikiliza, leo kesho kuta unatupwa nguo ni ya nani? Hey, tena unakuja tu ambao hata kuigaramikia.
Ndio.
Unahangaika sana kwa mambo ya kidunia. Leo uko hapa unauza nyanya, kesho hapa unauza samaki, kesho kuta unahangaika hangaika hangaika kwenye mambo ya kidunia. Ikifika muda iwende unasahau.
Kabisa.
Unasema Mungu na dawa, Mungu na kazi, kwa Mungu dabodabo.
Dabo wapi?
Sikilizeni, mmepotoka.
Umepotoka.
Mungu mbele, yote nyuma.
Ndio.
Lakini wanadamu wanasemaje? Yote mbele, Mungu nyuma.
Umepotoka.
Sikia, sikia, hivi vyote unavyovihangaikia, ipo siku moja umehangaikia mali, una majumba matatu, umehangaikia pikipiki, umepata kwa shida.
Ndio. Sema. Ndio. Ndio. Ndio.
Hey, kesho kutwa unagongwa mguu, umekatika. Pikipiki ni ya nani?
Ni ya nani?
Pikipiki ni ya nani?
Ni ya nani?
Majumba ulio nayo kesho kutwa unakata roho au una paralyze. Kukata roho ni mbali sana.
Ndio.
Kuparalyze. Hey, nyumba yote ikalia nani?
Ni ya nani hiyo?
Unapolisi mtoto wako naye anatumia vibaya, vyote vinaisha. Yeye anatesekea jamu jehanamu ya moto.
Ndio. Kabisa.
Sikia ndugu, nikwambie, badilika leo, badilika leo.
Sikiliza. Badilika leo. Ndio.
Mkaza kazagonga, endelea kushupaza shingo lako, lakini mimi nitanena, sisi tutasema, hakuna atakayesema sikusikia.
Ndio. Tasema. Ndio.
Ndugu, umesikia? Ni wakati wako kutubu, ni wakati wako kusema nimesikia, sasa ninaacha.
Umesikia? Ndio.
Wengi wao wanaangamia kwa sababu wamesikia lakini hawaachi.
Kabisa. Ndio.
Ndugu, umesikia lakini huachi. Kama kuna mashoga, enyi mashoga, enyi mashoga, mnafanya uzinzi kwa siri, mnaziniana kwa siri, mahali penu ni jehanamu ya moto, mahali penu ni jehanamu ya moto,
Sikilizeni mashoga. Sikilizeni. Sikilizeni. Ni jehanamu ya moto. Ni jehanamu ya moto.
mahali penu ni jehanamu ya moto, mahali penu ni jehanamu ya moto.
Ni jehanamu ya moto. Kabisa.
Ndugu, aliyekwambia kwamba eti nikijiremba kwa nje nitakuwa mtakatifu, sikiliza, anayesuka denge, anayesuka denge, wengine wanaume wapo wanaosuka ni kujitusi kabisa huko.
Ndio. Ni kabisa kabisa.
Mwanaume anatia maeleni kujitusi kabisa huko.
Kabisa.
Mwanaume anatia hapa, eti anatia anajitia kwenye masikio kweli, anajitia kwenye pua kweli.
Haibu. Haibu.
Wanawake, wakazi wa Kazegunga, yani usichezee neema uliyo nayo, usichezee neema umepewa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sikilizeni enyi wavulana na baba, mnatembea na vitoto vya shule, mnatembea na ndugu wake zenu, hiyo mnatenda dhambi.
Sikilizeni. Mtoto wa shule. Ndio.
Neno la Mungu linaniambia Mungu akafanya mtu kwa sura yake na kumfana kwa mfano wake. Sikilizeni, ndoa za mitaani ni dhambi.
Ndio.
Anaibisha nani? Na kama anaibisha, hiyo ni kweli. Ndoa za mitaani jamani, Mungu wanasema kwamba jamani, si watu, ila ninaambia iliyo kweli ninayojua ya kuwa nini, ya kuwa nini, mwanamume eti hawezi kuridhika na mwanamke mmoja.
Ni dhambi. Ndio.
Hapana, hapana, hiyo sio kweli, hiyo sio kweli.
Si kweli.
Ya kuwa lazima bi mkubwa, bi mdogo, bi mkati, bi mkachana.
Ndio.
Sikilizeni nawaambia, sikilizeni nawaambia, hiyo ni kweli ya kuwa mwanamume ameumbwa na mwanamke na wote ni mwili mmoja, lakini sasa hivi inakuwa ni mwanamume ameumbwa na wanaume wanne na wanawake wanne, lakini yote atendayo hivyo ni dhambi, yote atendayo hivyo ni dhambi.
Sikilizeni. Sikilizeni. Ndio. Kabisa. Dhambi. Ni dhambi.
Ni kweli kabisa hichi ninachokiongea, lakini wengi watasema sio kweli, wengi watasema huyu binti anajielewa kweli, wengi watasema huyu binti amepotoka, kwa sababu anajiamini amini.
Amechanganyikiwa.
Sikiliza niwaambie, hiyo unayosema ni kweli, ananyosha mkono na kama atakavyoonyesha hiyo ni kweli.
Ni kweli. Ndio.
Ndugu zangu wa Kazegunga, usichezee neema, usichezee neema.
Usicheze neema. Ndio.
Yesu peke yake ndiye Mungu aliyeumba ulimwengu, aliyefanya ulimwengu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ninachojua ya kuwa hawa yote wekeni kwenye akili zenu, na siku itakapofika, maana sikiza, upumbavu na hekima vitajulikana mwishoni.
Haya yote. Ndio. Itajulikana mwishoni.
Sikia, mimi ninachoambia ni hiki, awaye yote asiyemwamini Kristo ambaye ndiye Yesu hataingia mbinguni.
Awaye yote asimwamini Kristo aje Yesu hataingia mbinguni.
Nimesema ya kuwa hekima na upumbavu vitajulikana wapi?
Ndio. Ndio.
Mwishoni.
Mwishoni.
Lakini hicho ninachoambia kweli, awaye yote anasikia asiseme sikumwambia. Anayenyoa denge, wavulana mnaonyoa denge, ninakwambia ni dhambi, msiseme hamkusikia.
Ndio. Msiseme.
Wavulana bodaboda, mnatembea na watoto wa shule, mnatembea na wake za watu, Kwa neema yake Kristo amewapa neema kazi kusikia. Sikia.